Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya jimbo la Bukene. Kwa heshima kubwa nimwalike Mheshimiwa Suleiman Zedi kwa dakika 5 naye aweze kuzungumza kwa niaba ya wanabukene. Bukene oye! Karibu sana Mheshimiwa Zedi.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mtambue uwepo wa katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bukene ambalo ni moja kati ya majimbo matatu yaliyo katika wilaya hii ya Nzega. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kikubwa zaidi ni kutoa shukurani za dhati kwa niaba ya wananchi wa Bukene kwa mambo makubwa sana ambayo umetufanyia kwa muda mfupi sana. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa Kigwangalla, tuliingia bungeni 2010 na mimi naomba nitoe ushuhuda hapa Mheshimiwa Rais kwamba katika miaka yote niliyokuwa bungeni, fedha za maendeleo ambalo jimbo langu lilikuwa linapata zote kwa ujumla, maji, umeme na mingineyo, haijawahi kuvuka bilioni 8-9, lakini kwa miaka hii miwili ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeshika hatamu za uongozi wa nchi yetu, bilioni 78 kwa mwaka mmoja. Na naomba kwa kifupi sana Mheshimiwa Aweso, mkoa wetu wa Tabora una shida ya kupata maji chini ya ardhi na suluhisho ni maji ya Ziwa Victoria. Maji ya Ziwa Victoria yalikuwa yamefika Nzega, lakini jimbo langu la Bukene ni kilomita 40 kutoka hapa Nzega, linaanzia pale na kuendelea mpaka kilomita 100 na kitu. Kwa hiyo maji ya Ziwa Victoria yalikuwa hayajafika jimbo la Bukene, lakini kwa uongozi wako makini, kwa dhamira ya dhati, kuanzia mwaka jana umetupa mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria Nzega kuyapeleka jimboni kwangu Bukene, ambapo vijiji 20 na vitongoji zaidi ya 100 vinakwenda kunufaika na maji hayo ya Ziwa Victoria. Mpaka sasa zimetumika bilioni 7 ambazo serikali yako imeshatoa, lakini mradi utapokamilika thamani yake utakuwa ni bilioni 28. Mheshimiwa Rais, umeme. Mheshimiwa Rais, jimbo langu la Bukene kwa mara ya kwanza lilipata umeme 2012, kuwa ni miaka 9. Kwa kipindi cha miaka 9 tuliweza kuwasha umeme kwenye vijiji 25 tu kwa miaka 9, lakini kwa miaka yako miwili tumefanikiwa kuwasha umeme kwenye vijiji 59. Sasa unaweza ukaona tofauti kwamba miaka 9 tuliwasha vijiji 25, lakini miaka yako miwili tu tumewasha vijiji 59. Na mwezi uliopita naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Julius Kapinga tulikuwa naye jimboni kwangu, tulifanya sherehe kubwa ya kuwasha umeme. Miradi ya umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunavyoongea kupitia Wizara ya Kilimo ya ndugu yangu Hussein Bashe, jimbo langu limepata mradi mkubwa wa umwagiliaji ambao haujawahi kupatikana wenye thamani ya bilioni 29, na pembeni yake kuna bwawa la bilioni 11, ingawa tu mradi uko mpakani sana, bwawa liko Shinyanga lakini mashamba ya umwagiliaji yako kwangu. Kwa hiyo miundombinu ya umwagiliaji bilioni 29 ziko kwangu, bilioni 11 ambalo ni bwawa, na jumla mradi huu ni bilioni 40. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa alipokuwa anasema mkoa umepata bilioni karibu 59 za umwagiliaji, kati ya hizo 29 zote ziko jimboni kwangu. Mheshimiwa Rais, elimu. Mheshimiwa Rais, jimbo langu ni moja ya majimbo yaliyonufaika sana kwenye swala la elimu. Mpaka sasa tuna zaidi ya bilioni 3 ambazo ziko kwenye mchanganuo ufuatao.
Milioni 548 ni mradi wa Busti ambayo tumepata milioni 361, tumejenga shule mpya na zilizobaki tumejenga madarasa pamoja na vyoo katika shule ya Malagwa na shule ya Hamagumo kule jimboni kwangu. Lakini katika kipindi chako cha miaka miwili tumefanikiwa kujenga madarasa 50 ya sekondari ambayo kila darasa milioni 20, kwa hiyo hapo ni karibu bilioni 1. Lakini mradi wa SEQUIP tumepata milioni 603 juzi tu kwa ajili ya shule mpya sekondari pale kwenye kata ya Bukene. Lakini Mheshimiwa Rais, kubwa kuliko yote, jimbo langu la Bukene lina shule ambayo ndio shule ya kwanza ya kidato cha 5 na cha 6 wilaya ya Nzega. Sasa hivi imeshaongezeka. Kwa hiyo hiyo shule kwa mwaka ilikuwa inasaili wanafunzi wasichana kuingia kidato cha 5 na 6, wasichana 75 kwa mwaka, lakini mwaka huu umetuongezea uwezo, umetupa milioni 945. Tumejenga madarasa 10, tumejenga mabweni na vyoo, na kwa hiyo kwa mwaka sasa hivi kutoka wasichana 75 kwa mwaka, mwaka huu tumesaili, tumeingiza wasichana wa kidato cha 5 470 kutoka wale 75. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, la mwisho ni afya. Umetupa milioni 500 kituo cha afya cha Itobo, lakini nadhani kuna milioni 500 zingine ziko njiani. Mheshimiwa Mchengerwa anafahamu kuna milioni 500 zingine zinakuja njiani za Igusule. Lakini kuhusu barabara tunashukuru kwa mara ya kwanza tuna barabara yetu muhimu sana inayounganisha mkoa wa Tabora na Shinyanga, inapita katikati ya jimbo la Bukene. Kwa mara ya kwanza chini ya utawala wako, pamoja na kwamba barabara hii ilikuwa imeshafanyiwa usanifu wa kina, lakini kila mwaka ilikuwa haina fedha, lakini kwa mara ya kwanza chini ya utawala wako Mheshimiwa Rais, barabara hii imeanza kujengwa. Kwa hiyo ingawa kilomita sio nyingi, lakini imeanza kujengwa na mkandarasi Samota yuko site, na sisi hatuna hofu na wewe, tuna matumaini makubwa utatia msukumo ili kilomita ziongezeke kwenye hii barabara ya Tabora Bukene Itobo Igusule mpaka. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa kusema kwa kweli wananchi wa jimbo la Bukene tuna deni na wewe, na deni hili tutalilipa 2025 kwa kura nyingi za kutosha mpaka za kumwaga. Asante sana, nashukuru kwa muda huu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukene.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.